Siku moja baada ya kituo cha EATV kupitia kurasa kurusha habari kuhusu wamachinga wa eneo la mwisho wa lami kugoma kuondoka eneo hilo na diwani wa kata ya Yombo Vituka kuahidi kuchukua hatua, mwenyekiti wa wamachinga hao ameeleza sababu za wao kutoondoka eneo hilo, ikiwemo kutaka kuboreshwa kwa mazingira ya biashara katika maeneo waliopelekwa. Akizungumza na EATV, mwenyekiti huyo Hija Shabani Lumwamba amesema wao kimsingi hawajagoma kuondoka, lakini eneo ambalo wamepangiwa kupelekwa la soko la Sangara hakuna miundombinu wezeshi ya kufanya biashara zao ndogo ndogo. Kufuatia kauli hiyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo Rahim Maridadi amesema anasubiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan na ndipo ataomba nguvu kutoka serikalini ikiwemo manispaa ya Temeke ili kuwaondoa katika eneo hilo.
Sisi tungependa kidogo serikali tusaidie katika hali ya masoko yetu, kidogo yangekuwa rafiki na sisi, jinsi ya yani uendaji wa biashara zetu sisi tunazouza, yani kule sio rafiki sana. Tunashumu kama kule sigara, si ndio? Kule yani at least kule ni mbali sana, yani raia wa kawaida hawezi kutoka mazingira haya kuja kufuata kule bidhaa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani hata shilingi 10,000 usipate. Kwa hiyo kidogo inakuwa inatilia ugumu sana wa haya mazingira ya biashara yetu. Ningeomba masoko yaboreshwe, baadhi ya vitu vingine, na raia wawe wanafika kwenye hizo maeneo.
Shida kubwa ni support. Unajua sisi kama mtaa tunaweza tukasema jamani ondokeni, lakini wenye mamlaka kwa 90% ya halmashauri. Halmashauri ndio wenye magambo, halmashauri wenye kila kitu. Sasa tunaposema jamani halmashauri mje mtusaidie kwa hawa kuwasimamia ili waondoke, na kuwa ngumu. Sisi kama mtaa tunapita, kipita baada ya wiki mbili wiki tatu, jamani sio sehemu sahihi ya kufanya biashara, tunawaelimisha, tunawaambia muondoke. Lakini sasa inavyoonekana sasa pale panakiwa nguvu, tumike nguvu ili wale waweze kuondoka.